Katika kaunti ya Mombasa ambapo kaunti hiyo imeendelea kushuhudia ongezeko la idadi ya watalii msimu huu wa Krismasi. Hoteli za watalii jijini Mombasa zikiripotiwa kujaa watalii wa ndani na wa kimataifa. Kulingana na meneja wa hoteli ya Mombasa Continental Resort, idadi ya watalii imeongezeka kwa kiasi kikubwa msimu huu wa Krismasi ikilinganishwa na miaka iliyopita, huku akishabikia hatua ya serikali ya kuongeza treni ya abiria wanaosafiri kupitia reli ya kisasa ya SGR.
Huku Wakenya wakiendelea kujiandaa kwa ajili ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya, hoteli za watalii jijini Mombasa zimeendelea kushuhudia ongezeko la watalii kutoka Kenya na nje ya nchi.
It will amaze you. It will amaze you that we have most of our clients being local clients. But it is notable to note, the Kenyans living in diaspora coming for holidays are also, a lot of them. So I would actually classify the biggest market being the local market, with a little bit of support from the international market.
Meneja wa hoteli ya Travelers Beach James Moshiri pamoja na meneja wa hoteli ya Mombasa Continental Resort Mike Kamau wameipongeza serikali kwa kuongeza treni ya abiria wanaosafiri kupitia reli ya SGR pamoja na juhudi zilizowekwa kupunguza msongamano katika barabara zote kuu za kuingia jijini Mombasa.
Sijui ni kwa tamaduni zetu ama ni kwa mienendo yetu, Wakenya ni wale watu wa dakika ya mwisho. Sasa wengi wao walikuwa wako stranded kwa kimpango kwa sababu walikuwa hawawezi safiri ila wanataka kuja. But kuongezwa kwa ile reli ilisaidia sana.
The Kenha and all those, the Ministry of Roads and Public Works, because of clearing the road between Lights and Mtwapa. This is really good. We can see that the movement is now really improved and there is no stack up and there are no jams.
Hata hivyo, kukatika kwa umeme mara kwa mara kumetajwa kuwa moja ya changamoto kuu, huku baadhi ya watalii wakionyesha wasiwasi wao kutokana na kupanda kwa gharama ya usafiri.
Has always happened over the years when we experience power outages. As much as we have backup generators, we appeal to the government and all the stakeholders to support us in terms of like the power backup.
I chose Mombasa because the weather is great and it's normally a really relaxing place to be for holiday. So that's why we are here with the family, and so far it's been very, very good. The weather has not disappointed. There's no rain. When we were going to the marine park, the fees have really been increased. Right now, just to go to the marine, and there's nothing else they've added to it, and don't even mention the seaweed, is 500 shillings per adult. And
Experience. I have looked the whole country, safaris everywhere. It's good. Me, I don't have any problem in Kenya.
James Mwangi, Undugu TV.